Una nauli? Eh? Nauli unayo?
Kaka, unamuuliza nauli kama
Ah, naweza kaa nauli yana kwa sababu mashabiki wa Yanga siku ya leo wako oven. Kwa hiyo na kama ningekuwa na nauli ningejaribu kumsaidia hata nauli.
Wewe nauli unayo?
oven unamaanisha?
Mimi nauli nayo eh?
Oven unamaanisha
Namaanisha mashabiki wa Yanga leo wana stress kali sana kwa sababu wameshindwa kufika pale ambapo sisi tulikuwa tunafikaga miaka 4 mfululizo na hata vipindi vingine. Lakini niwaambie tu kwamba haya mashindano yanahitaji utulivu mkubwa, yanahitaji watu ambao, wachezaji ambao wana uzoefu, inahitaji watu ambao wanaweza kucheza huu mchezo, kwa sababu huwezi kusema unacheza tu ndani ya uwanja, kwa sababu unatakiwa uchezwe sehemu nyingi tu.
kama zipi?
Mpira unatakiwa uchezwe kwa klabu bingwa. Timu yote itakayokuja Tanzania inatakiwa ijue kwamba mpira unatakiwa uchezwe nje, ndani ya uwanja na kwenye benchi la ufundi pale. Mpira unatakiwa uchezwe hizo sehemu kuu tatu. Usipocheza mpira nje ya uwanja kabla ya mechi, basi huwezi kufaulu. Leo nimeona kocha aliweza kusema kwamba nataka nitumbukize wachezaji wenye spidi waweze kushinda, lakini alishindwa kujua kama kuna wachezaji wenye uzoefu wa haya mashindano. Umeona, mimi asilimia kubwa ya kupoteza mchezo wa leo Yanga mimi napeleka moja kwa moja kwa Ramovic. Sababu kocha ndo amesababisha Yanga leo ashindwe kuvuka, kwa sababu subiri nakupa fact. Kocha leo angemweka mtu kama Clatous Chota Chama, ana uwezo wa kutengeneza utulivu. Umeona, ana uwezo, mabeki walikuwa wengi sana kule leo, si waliweka ukuta, lakini Chama alikuwa na uwezo wa kuweka utulivu na kukusanya watu wengi, kumwachia Clement Mzize kupiga pasi nzuri aweze kufunga. Na Pacome Zouzoua alikuwa na uwezo wa kukusanya watu wengi na kupita nao pembeni. Umeona?
Rekebisha jina lake.
Hivyo hivyo nilivyomuita Pacome Zouzoua, hivyo hivyo.
Ah, profesa haitwi hivyo, anaitwa profesa.
Haya, profesa, haya.
Na.
Okay fine, haya. Profesa.
Kwa heshima.
Kwa mtu kama Pacome ana uwezo wa kukusanya watu wengi. Umeona, na kupita nao pembeni, kuacha gepu katikati, anakuja Max
Kaka, mna robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Watu wamezoea kuwaita, sijui nasikia mnawaita vipi?
Mwakalobo.
Hao watu huwaita hivyo. Wewe mwaka huu unaiona wapi timu yako?
Naenda kuwaambia kwamba mwaka huu cha kwanza tunaenda kuongoza kundi, cha pili tunaenda nusu fainali kwa kishindo, cha tatu tunaenda fainali kwa vishindo. Elewa hapo, kishindo na vishindo. Alafu tunachukua kombe kwa mishindo. Sijui unanielewa?
Yaani kwamba mnaenda
Tunaenda kwa kishindo, wewe hujui babu. Alafu tunaenda fainali nako kwa vishindo. Huyo wapi? Alafu tunaenda tunachukua kombe kwa mishindo. Sijui unanielewa? Kwa hiyo subiri.
Ipo hivi,
Sikiliza, in fact nisikilize.
Wasikize wenzako wanakuambia kombe lipi, wanamaanisha kuna kombe ambalo linaandikwa andikwa, kuna kombe.
Mapinduzi sasa. Mapinduzi washachukua Zanzibar.
Mapinduzi limeisha. Aha, kumbe lishaisha.
Washachukua Zanzibar.
Mapinduzi limeisha.
Washachukua Zanzibar. Wana cha
Haya, haya. Sikilizeni. Sisi tuna kombe tunalolitaka sasa hivi. Kombe tunalolitaka sasa hivi la shirikisho. Na ndo kombe kubwa tunalolitaka.
Mengine hamtaki. Mengine hamyataki.
Huku kwengine, huku ligi kuu najua huku mshatoka, huku mtaweka nguvu ya kutosha.
Kwa hamliwezi.
Kiukweli Yanga ana quality. Siwezi kusema uongo, uongo zambi. Yanga ana quality kubwa.
Basi ngoja nikupe nauli.
Wana quality kubwa.
Nauli unayo?
Nauli nayo. Yanga ana quality. Kwenye quality ya Yanga siwezi kupinga. Yanga ana quality kubwa. Kwa huku ligi kuu bado kuna ushindani mkubwa, upinzani mkubwa. Labda tu zile figisu figisu ambazo wao hawazijui ambazo tunazifanya sasa hivi tutazikamilisha, tuchukue kombe ikiwezekana.